Ndugu zangu wananchi, mikataba iliyosainiwa leo ni sehemu ya miradi inayotekelezwa kupitia mradi wa TACTIC. Tayari fedha za mradi huu kwa miji 12 ya kundi la kwanza, yani Tier 1, ikiwemo manispaa ya Kahama, zimeanza kutumika kwa mikataba ya awamu ya kwanza, yani package 1, iliyosainiwa kwa pamoja tarehe 23 Septemba mwaka 2023 na utekelezaji wake kuanza mwezi Novemba 2023 kwa mkataba wa miezi 15. Mkataba huo kwa manispaa hii ya Kahama unahusisha ujenzi wa kilomita 12 za barabara za mjini kati, kilomita 3 za barabara za Songamela pamoja na kilomita 4.9 za mitaro mikubwa ya maji ya mvua ambayo jumla ya fedha itakayotumika ni jumla ya shilingi bilioni 20.86. Ndugu wananchi, katika awamu ya pili ya miradi ya miji 12 ya kundi la kwanza, mradi huu unahusisha ujenzi wa vituo vikuu vya mabasi, vituo vya daladala, masoko na bustani za mapumziko ambapo mikataba yake inaendelea kusainiwa. Katika manispaa ya Kahama, mikataba iliyosainiwa leo inahusisha ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi eneo la Mbulu katika kata ya Mhongolo, soko kuu la Sango katika kata ya Nyasubi, pamoja na kituo cha daladala soko la wajasiriamali eneo la Zongamela, manispaa ya Kahama, ambayo jumla mkataba wake utagharimu shilingi bilioni 27.4. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Katika mradi wa soko na stendi eneo la Zongomela, soko na stendi ndogo eneo la Zongomela, nataka niwaambie baada ya kukamilika kwa mradi huu, soko hili litakuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 200. Hapo awali soko lilikuwa linaweza kubeba wafanyabiashara 58 tu, lakini stendi ndogo ambayo yenyewe ilikuwa ina uwezo wa kuingiza magari na kuhudumia mabasi 160, sasa tunaenda kuona stendi ndogo itaongezeka uwezo na kuja kufikia uwezo wa kuingiza mabasi 184. Lakini vizimba katika soko hili vilikuwa vizimba 58. Sasa hivi baada ya kukamilika mradi huu kutakuwa kuna vizimba 200. Lakini kutakuwa kuna migahawa ya chakula, na hasa kwa wale akina mama wanaojishughulisha na shughuli za mamalishe, ambapo hapo awali soko lilikuwa lina uwezo wa kubeba akina mamalishe 40, na sasa soko hili likikamilika litakuwa lina maeneo kwa ajili ya akina mamalishe 60. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nataka niwaambie baada ya kukamilika ujenzi wa mradi huu katika eneo hili la soko na stendi ndogo ya eneo la Songomela, tutakuwa tuna kituo cha polisi. Wote tunafahamu tulikuwa hatuna kituo cha polisi, lakini sasa soko letu litaenda kuwa na kituo cha polisi. Na nataka niwaambie ongezeko la mapato tutakayokusanya itatoka makusanyo kwa mwaka ambayo ilikuwa ni milioni 11.7, sasa tunaenda katika makusanyo ya milioni 31.2. Nani kama Dr. Samia?
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ile hamu, kiu na tamanio la wanakahama kuona tunasaini mikataba ile, muda umewadia. 3, 2, 1. Makofi mengi sana na vigelegele. Tanzania oye!
Sasa vitabu vile vimefunguliwa rasmi, ama mikataba ile sasa iko tayari kwa ajili ya kusainiwa. Inaonyeshwa na mkabidhi mmoja mkataba ule Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuonyesha sasa hii ndio inakwenda kumaliza kiu ya stendi, soko, si ndio? Hapa Kahama. Naomba tupige makofi mengi sana. Kahama oye! Shinyanga oye! Tanzania oye! Asante sana.
Inapendeza, anatekeleza. Inapendeza, anatekeleza. Asa piga makofi kwa Samia, piga makofi. Makofi kwa Tanzania, piga makofi. Makofi kwa Suluhu, piga makofi. Makofi kwa CCM, makofi. Asa bendera juu, pepea juu. Samia juu, CCM juu juu juu. Na bado tupo naye, tunaenda naye, tunadunda naye, tunatamba naye. Sisi hapa nani? Waambie nani? Sisi hapa nani?
Naomba tupige makofi mengi sana sana sana. Kahama oye! Shinyanga oye! Tanzania oye! TAMISEMI oye! Yes.